Nasema hivi, katika Agano Jipya hatuna ofisi ya unabii, tuna karama ya unabii ambayo ni fursa ya kila mtu. Ukikuta mtu anajiita nabii, huyu hajui Biblia. Hakuna ofisi ya nabii. Mnisikilize, huduma ya kinabii ipo ya kujulisha mapenzi ya Mungu yaliyopo, imewekwa ndani ya watumishi hawa na karama ya unabii. Hakuna ofisi ya mtu awe pale kama muonaji, kama Isaya, kama Eliya. Hapana, watu waende pale eti wakajiulize mambo yao. Na Watanzania ndugu zangu, mnapenda sana eti nabii niambie mambo yangu ya kesho. Lukuya, sikiliza. Bwana akatamka akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikieni yeye. Ni umasikini mkubwa. Sema amina, sema amina, sema amina. Alafu pia tuna Roho Mtakatifu. Yesu akasema huyo Roho atakayekuwa ndani yenu atawajulisha yote, hata yajayo atawajulisha. Hiki ni kipindi cha Roho Mtakatifu kwa kila aminie, ni kipindi cha Roho kwa kila aminie. Semeni amina.
Shalom, nadhani mmesikia hiki ambacho mchungaji huyu amekisema, na ndicho anachofundisha kanisani kwake, na ndicho anachojifunza kwenye theolojia zao. Sasa nisome kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 na ule mstari wa 28. Anasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu. Naomba niishie hapo. Kumbe Mungu ameweka huduma mbalimbali katika kanisa, na huduma hizo zimetofautiana ukubwa na utendaji kazi. Huduma ya kwanza ni mitume, huduma ya pili ni manabii, na huduma ya tatu ni waalimu. Sasa kama maandiko yamesema kwamba Mungu ameweka wengine kuwa manabii ndani ya kanisa, wewe ni nani unayekuja na kusema kwamba hakuna nabii? Wewe ni nani unayekuja na kusema kwamba eti Wakristo wote ni manabii? Who are you? Na wamekuwa wakitumia andiko lile la kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba Mungu atamwaga roho wake juu ya wote. Kwa hiyo heti kwa sababu wote watakuwa na roho wa Mungu, heti wote watakuwa manabii. Hapana. Maandiko yamesema, je, wote wananena kwa lugha? Wote wana karama ya kuponya magonjwa? Wote wanafanya kitu fulani? Sio. Roho wa Mungu anaposhuka ndani ya mtu huwa anaachilia huduma kwa kadiri ya anavyotaka yeye. Na ili kanisa likamilike, liitwe kanisa, ni lazima liwe na huduma tano: mitume, manabii, walimu, wainjilisti na wachungaji. Linapokosa huduma moja miongoni mwa hizi tano, hilo kanisa linakuwa sio kanisa. Na sio kwamba watu wenye huduma hizo hawapo, wapo, lakini wanaogopa kuzionyesha kwa sababu ya mafundisho ya wachungaji kama hao wanaoibuka from nowhere na kusema kwamba hakuna manabii. Na ndio maana kanisa limefungwa na nguvu za giza. Unaweza ukakuta mchungaji wa kanisa la kiroho ana washirika 500, lakini wote katika ulimwengu wa roho ni wagonjwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna nabii wa kuona ile shida ambayo imelivamia kanisa, na wamekuwa hawako tayari kuamini kile ambacho unawapelekea kwamba Mungu amenionyesha. Watakwambia tuombe tu Mungu, tuombe tu Mungu, lakini hawatakuwa na uhakika na kile unachoambia. Wamefunga mlango wa kuwasikiliza manabii wa Mungu, wakisema kwamba eti hakuna manabii, lakini kiuhalisia manabii wapo.
Yesu alipoondoka aliacha mitume, aliacha manabii, aliacha wainjilisti, aliacha walimu, aliacha wachungaji, 5 ministries, na kila moja inajitegemea na ipo ili kumkamilisha na kumuimarisha mwingine. Mashambulizi mengi sana yanaingia makanisani pasipo kujua, ni kwa sababu tu hakuna nabii. Na sio kwamba nabii hayupo kabisa, ila Mungu anamuonyesha, ila anaogopa kusema kwa sababu ya mafundisho kama haya. Sasa mimi nipende kuzungumza kwamba ni vizuri ukawa na uthibitisho wa kimaandiko juu ya kile unachokisema. Ukisema hakuna nabii, lete andiko linalosema hakuna nabii. Usitutafsirie tu kulingana na theolojia zako na usomi wako, no. Tunataka mifano halisi kwamba hakuna nabii. Kwa mimi niseme kwamba manabii wapo, mitume wapo, walimu wapo, wainjilisti wapo, wachungaji wapo. Na sio wote kwamba ni wakweli. Wako wengine wanalitumikia giza, ila wako wengine wanaitumikia nuru. Mungu awabariki sana.